Naam, ndivyo ambavyo napokea kijiti kutoka kwake Eden Bahati kwa ajili ya kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Karibu na tuanze habari za michezo kitaifa. Kocha mkuu wa timu ya Kagera Sugar Juma Kaseja amesema kuwa amejipanga kupata alama tatu kutoka kwa Simba katika mchezo wao wa kwanza baada ya kurejea katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2026-2027. Mwandishi wetu Joakim kutoka mkoani Kagera anatuarifu zaidi.
Timu ya Simba Sports Club imewasili katika uwanja wa ndege wa Bukoba kwa ajili ya mchezo wao wa kesho dhidi ya Kagera Sugar hapa Kaitaba. Channel 10 imepata nafasi ya kuzungumza na kocha wa timu ya Kagera Sugar Juma Kaseja ambaye amesema kuwa wao wamejipanga kuelekea katika mchezo wao wa kesho na watapata pointi tatu.
Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kufanya pre-season. Tulianzia hapa nyumbani lakini tukaelekea Arusha kucheza mechi za kirafiki. Tumerejea, hali ya wachezaji ni nzuri. Nadhani kila mmoja anajua kesho kuna mechi kati ya sisi Kagera Sugar na Simba. Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunapata ushindi kwa sababu mechi ya kwanza ni mechi ambayo ina nafasi nyingi kwenye timu. Kwa makocha tunahitaji confidence iendelee kuwepo kwenye timu, lakini kwa wachezaji na kwa mashabiki pia. Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa ngumu, lakini tumejipanga kupata matokeo.
Mkuu wa Simba yeye amesema kuwa wamejipanga katika msimu huu wa mwaka 2026-2027 kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
It goes without saying that we need to have good consistency from the first match to the 30th match. And that starts tomorrow. It's important for us. It's our responsibility as Simba Sports Club to get off to a good start, get off to a winning start. So we respect all the opponents that we play. We know that there's no easy game in this league, so we've prepared well. We obviously coming off a bit of a disappointment in terms of the Community Shield, but tomorrow affords us an opportunity to bounce back to winning ways, and yeah, we're looking forward to the match.
Wawakilishi wa wachezaji kutoka timu mbili za Kagera Sugar na Simba wao wamesema kuwa
Tumejiandaa vizuri kuweza kukabiliana na mpinzani wetu katika siku ya kesho. Tunajua mchezo hautakuwa mrahisi, lakini kutokana na maandalizi ambayo tumeyapata ya hizi siku 3 ambazo tumeweza kufanya marekebisho baada ya kutoka kwenye mchezaji wetu wa ngao ya hisani, na imani tunaweza tukafanya vizuri.
Tayari alishajiunga kwa wana Bukoba wote, wana Kagera waje kushuhudia mambo makubwa ya mechi ya kesho dhidi ya Simba, na imani wanapata matokeo kwenye mechi ya
Kutoka hapa Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joakim, jezi nambari 7 mgongoni, Channel 10 Michezo.
Asante Jacques kutoka huko mkoani Kagera. Shirika la Grumeti Fund kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini TAWA umeanza kutumia michezo kutoa elimu ya uhifadhi katika makundi mbalimbali ili kuyawezesha kuishi bila migogoro kati yao na wanyama. Musa Makali anaripoti kutoka Mara.
Shirika lisilo la kiserikali la Grumeti Fund limeendelea kuimarisha mahusiano baina yake na jamii na sasa wanatumia michezo ili kuweka ukaribu kati ya wananchi wanaozunguka mapori ya akiba Ikorongo na Grumeti kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA.
Na uharibifu ili waweze sasa kuungana kwa pamoja, waonekane ni wamoja, lakini na kuhamasisha katika adhima ya uhifadhi wa wanyamapori kwa ujumla. Hivi ni vijiji vinavyopatikana katika wilaya ya Bunda na wilaya ya Serengeti. Na kutokana na vile vikosi shughuli wanazozifanya sasa kwa mwaka tu inatokea mara moja, tunaanzisha Tembo Cup kwa ajili ya sasa kuwaunganisha kwa pamoja waweze kufahamiana, lakini pia tuweze kuwapatia elimu ya pamoja kwa ajili ya kupambana na wanyama wakali na waharibifu.
Lengo la mashindano haya ya Tembo Cup kuweza kuhamasisha vijana ambao wako kwenye maeneo ambayo yamepakana na maeneo yaliyohifadhiwa kuhamasika kuweza kushiriki kwenye vikundi vya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu.
Wakizungumza baadhi ya wananchi na viongozi, na hapo wanasema bonanza hilo linasaidia kwa kiasi kikubwa kujenga uelewa na kuweka mahusiano kati yao pamoja na hifadhi.
Mabonanza haya yanatupatia faida kuhifadhi wanyamapori katika vijiji vyetu vya Maliwanda.
Watu wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya uhifadhi wanakuja.
Kwa hiyo na sisi inabidi tuhamasike ili tuwaone wale wanyama wana faida kwetu.
Yaani inatujenga pamoja, tunakuwa tuna uhusiano.
Inasaidia vijana hawa kuwa marafiki miongoni mwao na vijiji hivi kuungana kwa umoja ili kujua ni namna gani wanaweza kukabiliana na hawa wanyama waharibifu, maana vikosi hivi ni moja ya sehemu ya wadau wanaoshughulika na uzuiaji wa wanyamapori.
Kutoka mkoani Mara, jina langu ni Musa Makara.
Wa wilaya ya Bagamoyo Shaibu Ndemanga amewahimiza viongozi, wananchi, wanafunzi na wadau mbalimbali kushiriki kikamilifu katika michezo ili kujenga afya na kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza. Zaidi na Margaret Malisa.
Mheshimiwa Ndemanga amesema hayo wakati wa ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya shule ya Baobab yaliyowakutanisha washiriki zaidi ya 500 kutoka maeneo mbalimbali.
Nina furaha sana sana kushiriki katika tamasha hili ambalo ni maadhimisho ya miaka 20 ya taasisi yetu ya Baobab. Imeanza leo lakini itaendelea mpaka kesho. Leo tumeanza kwa michezo mbalimbali. Asubuhi tulikuwa katika jogging na marathon ya kilomita 10 na kilomita 5. Kama nilivyosema, haya ni maadhimisho ya miaka 20 ya taasisi ya Baobab.
Katika maadhimisho hayo, taasisi ya Shajari inalenga kukusanya zaidi ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu na wanaoishi katika mazingira magumu.
Tulikuwa tunakimbia kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima, tunasema Run for Hope. Sasa lile lengo la kusaidia watoto yatima nalo limefikiwa.
Watoto waliokuwa na wazazi wao ni wengi, watoto wanaishi kwa mazingira magumu ni wengi. Basi kila taasisi kujaribu kujitolea kusaidia jamii ili kuokoa tusiwe na vibaka mtaani.
Katika maadhimisho hayo zimefanyika mbio za kilomita 5, kilomita 10 pamoja na michezo mbalimbali ikiwemo soka, kikapu, pete, riadha na kuvuta kamba, huku washindi wakikabidhiwa vikombe na medali. Margaret Malisa, Channel 10.
Margaret Malisa kwa undani wa taarifa hiyo. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi amewataka watumishi wa umma wanaoshiriki katika michezo kuzingatia maadili, nidhamu na heshima wanapokuwa katika viwanja vya michezo kama ilivyo katika sheria za utumishi wa umma. Mwandishi wetu Leonard Mwacha kutoka Dodoma ana taarifa zaidi.
Ni bonanza la uzinduzi wa michezo ya shirikisho la michezo ya wizara na idara za serikali Tanzania SHIMIWI. Akizindua bonanza hilo, katibu mkuu utumishi amekemea baadhi ya tabia ambazo ni kinyume na utaratibu wa utumishi wa umma.
Tunaenda kwenye mashindano, wengine ikifika saa 5 amejitwika vizuri kabisa vyombo vyote. Niwatahadharishe, nendeni mkashindane kwenye michezo na sio kushindana kunywa pombe. Haipendezi kumwona mtumishi wa umma ameenda kwenye michezo alafu kavaa kinjungaiko ambacho akikutana na mtu anayemfahamu anaanza kuona aibu huyo mtu anayekutana naye. Mshiriki vyema michezo, lakini msiache kuzingatia maadili ya utumishi wa umma.
Mwenyekiti wa SHIMIWI Taifa Bwana Daniel Mwalusamba amewasihi waajiri kuwaruhusu watumishi kushiriki michezo hiyo, huku baadhi ya washiriki wakizungumza walivyojiandaa kuelekea mashindano hayo.
Michezo ya SHIMIWI itafanyika mkoani Kilimanjaro. Tunaomba kutumia fursa hii kuwaomba waajiri wawaruhusu watumishi na wanamichezo watakaochaguliwa kushiriki michezo.
Tumejiandaa vizuri na michuano hii ya SHIMIWI. Kama kawaida yetu sisi, uchukuzi ushindi ni jadi yetu.
Tulianza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na SHIMIWI tangu mwezi wa 7 mwishoni. Matarajio yetu sasa ni kwenda kushindana na ikiwezekana tuwe mabingwa wa jumla.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Naam, na taarifa hiyo ya Leonard Mwacha kutoka Dodoma inatuwekea utuo kwenye habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze yapi yamejiri kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Klabu ya Atletico Madrid kutoka nchini Hispania imetangaza rasmi kumsajili beki wa kimataifa wa Argentina Cristian Romero kutoka Tottenham Hotspur ya nchini England. Romero mwenye umri wa miaka 28 amesaini mkataba wa miaka 5 utakaomweka klabuni hapo hadi Juni mwaka 2031, Huku thamani ya usajili huo ikiwa ni takriban euro milioni 40. Beki huyo anaondoka Tottenham baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa misimu mitano akicheza jumla ya michezo 156 na kuisaidia Spurs kutoa taji la UEFA Europa League msimu wa 2024-2025 kabla ya kuamua kuhamia La Liga. Ujio wa Romero ni sehemu ya mipango ya kocha Diego Simeone kuimarisha safu ya ulinzi ya Atletico Madrid. Romero anatarajiwa kutumia uzoefu wake wa kimataifa kusaidia klabu hiyo katika mashindano ya ndani na yale ya barani Ulaya. Romero pia ni sehemu muhimu ya kikosi cha Argentina akiwa bingwa wa dunia mwaka 2022, lakini pia akiwa bingwa wa Copa America 2021 na ile 2024, na amekuwa mmoja wa mabeki tegemeo wa taifa hilo. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Ndivyo ambavyo anatamatika hivyo Kenny Malila kwenye habari za kimataifa, na ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwa usiku huo leo kwenye habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Esther Mtebe. Kuna msemo unasema ukisema cha nini, kuna mwenzako anasema atakipata lini. Tumia vizuri kile ambacho uko nacho wakati huu kabla hakijapotea.